Quiero proponer a los educadores que añadan un nuevo contenido a la enseñanza, la fraternidad.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mkataba wa mfumo mpya wa elimu kimataifa ni mbinu mkakati wa shughuli za kichungaji zinazotekelezwa na Baba Mtakatifu Francisko ili kusaidia mchakato wa ujenzi wa mfumo mpya wa elimu unaojikita katika msingi wa elimu fungamanishi. Lengo ni kuwasaidia vijana wa kizazi kipya kujizatiti zaidi katika elimu fungamanishi inayowataka vijana hawa kuwa wasikivu, wajenzi wa haki, amani, umoja na udugu wa kibinadamu katika usawa. Baba Mtakatifu anakazia mfumo wa elimu unaosaidia pia kuleta mfumo mpya wa uchumi duniani unaojikita katika uongofu wa kiikolojia kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kimsingi, mchakato wa mabadiliko katika mfumo wa elimu duniani unapaswa kuwahusisha wadau wote ili kuunda kijiji cha elimu, mahali ambapo watu wote kadiri ya dhamana zao wanashiriki wajibu wa kuunda mtandao ambao ni wazi katika ujenzi wa mafungamano ya kibinadamu, kwani kila mtu anakuwa na wajibu wa kuchangia katika mchakato wa maboresho ya elimu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko katika nia zake za jumla kwa mwezi Januari 2023, katika ujumbe wake kwa njia ya video inayosambazwa na mtandao wa utume wa sala kimataifa, anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali na kuwaombea waalimu ili waweze kuwa kweli ni mashuhuda wa kufundisha udugu wa kibinadamu kuliko kuwa ni vikwazo kwa vijana wa kizazi kipya na zaidi kwa vijana ambao ni dhaifu. Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuangalia changamoto zinazomsibu mwanadamu sanjari na utume wa kanisa. Kimsingi, walimu hawawezi kutoa kile ambacho hawana wenyewe. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya waalimu milioni 100 waliotawanyika sehemu mbalimbali za dunia. Hawa ni wale wanaofundisha shule za awali, msingi na sekondari, vyuo, taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu. Baba Mtakatifu anaendelea kubainisha kwamba kuna kundi kubwa la walimu wanaotekeleza dhamana na wajibu wao katika medani mbalimbali za maisha hata kama hawatambuliki rasmi. Hawa ni viongozi wa kijamii na kidini, ni watu wa kujitolea bila kujibakiza, wazazi, wachungaji na makatekista, walezi na wafanyakazi katika sekta ya elimu, washauri wa mambo ya biashara na uchumi, na baadhi yao ni walimu wa michezo. Baba Mtakatifu anawataka wadau katika sekta ya elimu katika mwezi huu wa Januari 2023 kuboresha huduma ya elimu kwa kujikita katika mchakato wa ujenzi wa udugu wa kibinadamu kwa kuwathamini, kuwajali na kuwaendeleza wadhaifu zaidi. Walimu wawe na ujasiri wa kushuhudia kile wanachoamini na kukitenda kwa furaha. Walimu waendelee kuelimisha na kufundisha kwa ukamilifu kwa kutumia vyema viungo vyao vyote, yaani kichwa, mikono, roho na nyoyo zao. Wawe ni wadau makini katika ujenzi wa jumuiya yenye uwezo wa kufanya majadiliano katika ukweli na uwazi, kwa kuendelea kusoma alama za nyakati na kuwa ni sehemu ya wajenzi wa jumuiya. Baba Mtakatifu Francisko anawataka walimu wawe ni wajenzi wa madaraja yanayowakutanisha watu kwa kuonyesha njia ya amani na maridhiano, na kamwe wasigeuke kuwa ni wapinzani wa mchakato wa ujenzi wa jamii shirikishi. Itakumbukwa kwamba elimu inasaidia jamii kuwapokea wengine jinsi walivyo na si kama wanavyotaka wao, bila ya kuwahukumu wala kuwalaani. Kwa upande wake, Padre Frederic Fornos, mkurugenzi mkuu wa mtandao wa utume wa sala kimataifa, anasema kwa mara nyingine tena Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini pamoja na watenda kazi katika sekta ya elimu kutumia waraka wake wa kitume Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii katika kukabiliana changamoto mbalimbali zinazomsibu mwanadamu, kwa kukazia elimu makini na wadau kuhakikisha kwamba wanatekeleza dhamana na wajibu wao barabara. Walimu wawe ni wajenzi wa udugu wa kibinadamu na kamwe wasiwe ni sehemu ya migogoro ya kijamii. Wawe ni mashuhuda wa tunu msingi za maisha zilizoko ndani mwao, na jambo hili linawezekana kwa njia ya sala. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea nia za jumla za Baba Mtakatifu Francisko kwa mwezi Januari 2023 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Sayansi yako imeshinda zote, ujuzi wako umeshinda wote. Juu ya bahari umetembea,